Wayahrumu alaihi, na haitakiwi juu yake almailu ila ihdahunna, kuelemea kwa yoyote kati ya wao, haitakiwi kuelemea upande wowote katika wake zake, ama wawili au watatu au wanne, lazima atekeleze usawa, asimame katika usawa kama anavyotakiwa na sheria. Waqad qala ta'ala, na kwa hakika amesema Allah mtukufu, fala tamilu kulla almaili, wala msiegemee wote wazima wazima, mkaelemea kwa huyu mkamwacha huyu. Walmuradu, na kusudio, almailu fil qasmi wal infaqi, ni kuelemea katika mambo ya zamu na kulisha, la fil mahabbati, na sio katika mapenzi, liannaha mimma la yamlikuhu al-abdu, kwa sababu jambo la mapenzi sio milki yake mja. Yanayotizamwa katika usawa ni jambo la zamu. Umezipangiliaje zamu? Malaji umeyapelekaje malaji? Lakini katika mahaba, mapenzi, hilo hautotizama kwa sababu si milki yako, halipo katika uwezo wako. Waqala Ibn Abbas, na akasema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, radhi za Allah ziwe nao, la tastatiu an ta'dilu fil hubbi, hamtoweza kufanya usawa katika jambo la kupenda, waljimai, na kustarehe na mke, walau harastum, hata kama mnapupa la kufanya hivyo, hamtoweza kufanya hivyo. Katika jambo la kustarehe na mke na jambo la mapenzi kwa mke, alikuwa na zaidi ya mke mmoja, hatufanya usawa hata siku moja, kwa sababu inategemea na yale maandalizi anayopewa kwa wake zake. Andalizi la penzi kwa mke huyu tofauti na mke mwingine, andalizi la kustarehe kwa mke huyu tofauti na mke mwingine. Kwa hiyo hapa si pako wewe, huna uwezo nao, hata ukitaka kujitahidi vipi, lazima umoja utamili katika jambo hili. Lakini katika jambo la malaji na jambo la zamu, hili litakukamata, kwa sababu umepewa mbili wewe mwanamume kufanya usawa na uadilifu. Waqala Ibn al-Mundhir, amesema mtoto wa Mundhir, dallat hadhihi al-aya, inatujulisha aya hii ya Allah subhanahu wa ta'ala ala anna taswiya bainahunna fil mahabbati ghairu wajiba, kwamba kufanya usawa katika mapenzi hilo si wajibu wa mume, halikukalifishwa kwa mume, haliwezi mume jambo hilo. Waqad akhbara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na kwa hakika alikuwa akielezea Mtume wa Allah rehma na amani juu yake, anna Aisha ahabba ilayhi, kwamba Aisha ni kipenzi chake kuliko wale wake wengine. Na taban ilikuwa hivyo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Aisha akimpenda sana. Kwa hiyo mume hatuweza kuweka usawa katika jambo la mapenzi, yategemea na yale maandalizi ya mke wake, mmoja baina ya mwingine yakoje. Ni sawa sawa na mtu mwenye watoto wengi, ni tofauti atakapopenda mtoto anayemjali na asiye mjali. Kwa hiyo mume ajitahidi katika lile alilokalifishwa nalo, jambo la kula na jambo la kugawa zamu. Al-adlu baina zawjati, uadilifu sasa baina ya wake hao. Wa huwa wajibun li hadithi Aisha sabiqun, kwamba ni wajibu, inampasia hasa mume kufanya usawa kwa wake zake kama tulivyoelezea katika hadithi ya mama Aisha na hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu hao, kwamba mume atakuwa na kosa akimili kwa mke wake katika jambo la malaji na jambo la kugawa zamu, na atakuja siku ya Kiyama hali ya kuwa bega lake moja limeporomoka, yani limezidi upande mmoja, kwa sababu ya kutokutekeleza uadilifu kwa wake zake hao. Wa hadithu Aisha, na hadithi ya Aisha, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume wa Allah rehma na amani zimfikie juu yake, kana idha arada safara, ala alipokuwa anataka kusafiri mtume kwenda vitani au safari nyingine yoyote, aqraa baina nisaihi, Akiwaita wake zake, halafu akipiga kura nani aondoke naye katika safari yake ile, ende na mke wake yupi, akiwakusanya wake zake wote Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu akipiga kura, huyu atakayemwangukia huyu atakayeondoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe tumefanya hivyo au tunafanya hivyo zinapotokezea safari kwa wake zetu? Tabani wengi wetu hatuko hivyo. Utakuta kila safari anayokwenda ama yuko na mke mkubwa au yuko na mke mdogo. Kama ni watatu, pengine yule watatu kila safari yake yuko yeye. Tabani tunajua kuna zile safari za kifamili, tabani utakwenda na mke mhusika anayehusika na famili ile. Kuna hizi safari zako wewe binafsi, naenda sehemu fulani, naenda sehemu fulani, au naenda kwetu, nani nimchukue mara hii kwetu. Je, tunapiga kura au tunajifanyia? Je, tunafuata mwenendo huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam au tunafanya tu? Kwa tutizame mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akifanya kwa wake zake, akipiga kura, kura inayomwangukia huyu ndiye atakayeondoka naye katika safari yake ile. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa fa in khiftum alla ta'dilu fawahida aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Allah subhanahu wa ta'ala anaturuhusu sisi wanaume kuoa mke zaidi ya mmoja, lakini tukapewa sharti ya kukaa na ya kutaka kuoa mke zaidi ya mmoja. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, na ikiwa mnaogopea kutokufanya uadilifu kwa mayatima, fankihu, basi oeni na kuruhusuni muoe, ma taba lakum minan nisaa, kwa wale waliokupendezesheni miongoni mwa wanawake, mathna, oweni wawili, wa thulatha, kitaka ongezeni watatu, wa rubaa, na mkomee wanne. Oweni nyie mtoa wanawake wawili, watatu mpaka wanne. Hapa ndio ukomo wa mwanamume kuwa na wake, lakini akatupa sharti, fa in khiftum alla ta'dilu, ikiwa mtaogopea kuwafanyia uadilifu hao wanawake wawili, watatu, wanne, fawahida, basi mmoja anatosha. Au ma malakat aymanukum, au wale ambao wanamiliki mikono yenu ya kuume, vijakazi wakati huo wa utumwa, wakiruhusiwa wanaume kuingilia vijakazi wao. Kwa hiyo mtu atosheke na hapo, ikiwa hawezi kuwa wake wawili, watatu, wanne, kwa kufanya uadilifu, basi akae na mke wake mmoja. Wala si dhambi kama wanavyodhania wengi kwamba kuoa wake wawili wewe una dhambi au ni mpungufu kama wahadhiri wengi wanavyosema. Allah ndiye aliruhusu na Allah ndiye aliweka sharti, na Allah subhanahu wa ta'ala hakalifishi jambo isipokuwa kwa mtu huyu analoliweza lile jambo. Huwezi uadilifu, usije ukajitia dhambini. Kuto kufanya uadilifu maana yake unajitia dhambini. Usije ukasema mimi kidume bwana na wake wawili watatu, lakini kumbe uko dhambini. Upate sifa tu ya kuwa na wake, lakini je, wake hawa unawatekelezea yale ambayo unatakiwa watekelezee? Unawasimamia kwa yale ambayo umetakiwa wasimamie kisheria? Tukikutizama ni zero. Mke pengine siku 5 hujampitia hata humuulizi, unajiingiza katika dhambi. Siku ya Kiyama itakuwa ni msaada kwako, ni kosa kubwa kwako. Kwa hiyo mwanamume